Katika operesheni maalum ya kijeshi inayofanywa na Urusi huko nchini Ukraine, vikosi vya Urusi vinadaiwa kwamba vinafanya msako wa kimya kimya kwa majenerali wa kijeshi wa Ukraine. Na wakati huu inadaiwa kwamba katika masaa 24 yaliyopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imedai kwamba imewakamata na kuwaua majenerali wawili wa Ukraine. Habari hizo zilikuja wakati vikosi vya Urusi vikiendelea kuzima mashambulio ya Ukraine kwenye maeneo yao ya ulinzi katika mkoa wa Zaporizhia pamoja na Donbass, moja kati ya maeneo ambayo wanayamiliki Urusi. Ukraine imepoteza karibu wanajeshi 800. Kwa mujibu wa taarifa hizo ni kwamba Ukraine imepoteza karibu wanajeshi 800 katika majaribio ya mashambulizi katika uwanja wa vita na katika maeneo mbalimbali kwa muda wa masaa 24 yaliyopita, na kwamba katika wanajeshi hao 800 majenerali wa ngazi za juu wa nchi hiyo ya Ukraine nao pia wameuawa. Taarifa imeongeza kuwa vikosi vya Urusi vimeharibu makumi ya vipande vya vifaa vizito vya Ukraine vikiwemo howitzers, magari ya kivita na matanki. Mapema wiki hii Kiev ilishutumu Moscow kwa kugonga mgahawa uliojaa raia huko Kramatorsk. Kwa mujibu wa mamlaka za Ukraine, watu 11 ikiwa ni pamoja na angalau watoto wawili waliuawa na zaidi ya watu 60 walijeruhiwa katika shambulio la kombora hilo. Idara ya usalama ya Ukraine SBU ilisema imemkamata mkazi wa eneo hilo anayeshukiwa kuvujisha taarifa za kijasusi kwa Urusi kabla ya madai ya makombora hayo mawili. Shirika hilo pia linadai kuwa lengo la makombora hayo lilikuwa kuua raia, lakini lengo la Urusi ni kwamba ilidaiwa kwamba kulikuwa na wanajeshi kadhaa wa Ukraine katika jengo hilo. Na hata hivyo, Urusi imekanusha tuhuma kwamba ilikuwa na mpango wa kuwaua raia wasiokuwa na hatia katika jengo hilo. Lakini wakati huu Urusi inaeleza kwamba katika mpango wao wa kuhakikisha inapambana na wanajeshi wa Ukraine imewakamata majenerali wawili na kuwaua katika 800 ambao wamepoteza maisha. Matukio hayo yalikuja wakati vyombo kadhaa vya habari vya magharibi viliripoti kwamba Ukraine imepata hasara kubwa katika uvamizi wake uliopigiwa debe, ambao baadhi ya washirika wanasema kutathminiwa kuwa haujafaulu kufikia sasa. Siku ya Alhamis, gazeti la Forbes lilieleza hasara ya Ukraine kama ni mbaya, kwani ilidai Kiev ilipoteza zaidi ya vifaru 25 na magari ya kivita ambayo yalitoka katika mataifa ya magharibi katika jaribio moja tu la kuvuka uwanja wa upande wa migodi ambapo kuna wanajeshi wa Urusi. Kwa upande wa gazeti la Financial Times ambalo linaripoti siku hiyo hiyo kwamba waungaji mkono wa magharibi wa Kiev wameonya kwamba ufadhili zaidi na msaada utategemea matokeo ya mashambulizi yanayoendelea. Jenerali Christopher Cavoli, kamanda mkuu wa NATO barani Ulaya, aliripotiwa kusema wiki iliyopita kwamba Urusi bado inafurahia faida ya wingi wa mashambulizi inayoendelea nayo wakati huu, tofauti na kile kilichokusudiwa na watu wa magharibi kuhakikisha wanafanya migomo, wanarusha makombora kila eneo ambalo wapo wanajeshi wa Urusi. Lakini pia lengo lilikuwa ni kuwaondoa wanajeshi wa Urusi katika kipindi hiki, lakini yanayotokea wakati huu ni wazi wanashindwa kutathmini namna ya kupambana na Urusi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Taarifa zinadaiwa kwamba majenerali wawili wa ngazi za juu za Ukraine ambao bado hawajatajwa majina ni katika idadi ya wanajeshi 800 wa Ukraine waliouawa katika masaa 24 yaliyopita katika operesheni maalum ya kijeshi inayofanywa na Urusi na kile kinachofanywa na Ukraine kuhakikisha wanarusha makombora ya kushtukiza. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania.